Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Stanislaus Nyongo imefanya ziara tarehe 18 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 kwa kutembelea hospitali ya rufaa mkoani Mbeya na kukagua utekelezaji wa ujenzi wa majengo mbalimbali na kukataa ripoti ya ujenzi baada ya kuonekana kwa mapungufu ya ripoti hiyo. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi.
Subcontractor wa milango anamcheleweshea kazi. Kwa ina maana client yuko tayari kwamba subcontractor yule akucheleweshea kazi yako isikamilike.
Na madirisha. Na madirisha.
Hapana, vyote hivyo vinafuatiliwa na wote waliahidi next week vitakuwa tayari. Kwa hiyo sisi tuna imani vitakuwa tayari next week.
Mwenyekiti, kulikuwa na umuhimu gani wa kunyofoa hizo item mbili na kuwapa watu wengine?
Labda ni nani nichangie.
Wewe ni nani?
Mimi ni clerk of works.
Ni clerk of works.
Yes.
Aha.
Yeah. Hao suppliers wanaowazungumza ni kweli, lakini wameshaleta
Hao sio supplier, ni contractor kabisa.
nadhani nani kutumia lugha, hao ni suppliers kwa sababu ni force account, hawa ni suppliers. Kuna tofauti kati ya suppliers na subcontractor. Hawa ni suppliers wa material, yaani hawa ni material. Yes.
Na anayetengeneza milango ni nani?
Ni supplier anaitwa Lilwood.
Ambaye ndio atakayekuja kuweka milango.
Yes, na ameshaleta mingine, jengo hili ameshaleta, bado jengo lile pamoja na labda nani contractor kama hakuwa informed, ni kwamba ile floor ya juu, ile milango ile tusema lete yote, kwa sababu ile floor ya juu hizi frame zilichelewa kutengenezwa, lakini ametuahidi by next week, kwa sababu huwezi kupima milango bila frame kutengenezwa. Kwa ametuahidi by next week atakuwa amekamilisha kama alivyosema Moi.
Kwani hamna BOQ?
Na
Haielezi size za milango?
Inaeleza size ya milango, lakini mara nyingi tunapo baada ya kufunga frame ndo huwa tunataka sasa aje apime ili kutoa zile discrepancies.
Sasa kama contractor hayuko informed, nani awe informed sasa?
Nafikiri labda nani vijana wake watakuwa na taarifa kwamba
Yaani umengojea bunge ndio uje
Vijana wake.
Vijana, kwa nini vijana sasa?
kumuinform?
vijana wake.
Wewe kwani wewe unafanya kazi na vijana wake au unafanya na contractor?
Hebu tusubiri.
Nafanya na contractor, lakini ndio.
Sasa
Nataka kujua kitu kimoja. Hii milango kwa nini mtengenezaji ni mmoja tu, alafu yuko Dar es Salaam kwa mkoa mkubwa kama huu? Maana hamna mtengenezaji.
Hilo swali linakuja lingine.
Alafu mwenyekiti, Na kuhusu madirisha tunawaambia kwamba ni contractor. Hapa anasema force account.
Force account.
Which is which sasa? Force account au
Kwa kuna force account ndani ya contractor.
Sijaelewa labda.
Kwamba unatumia force account.
Huu mradi ni wa force account.
Lakini mna contractor.
Ule ubao mbona pale umesema kuna contractor?
Ni fundi mkuu. Ni mradi wote ni wa force account, sio nani?
Huwa kinachofanyika labda niwafafanulie kidogo.
Ni force account. Ni wa force account.
Mwenyeji wetu.
Ni hivi.
Ni wakati wa mkuu wa mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Juma Zuberi Homera hapa anaibuka na kuweza kutoa ufafanuzi mbele ya kamati hiyo.
Hawa huwa kunakuwa na mkandarasi, yani kwa maana kwamba mtu wanagawana hizi kazi. Hata sisi tunajenga jengo la utawala pale, mjenzi ni TBA, lakini vifaa, kwa mfano utakuta aluminium madirisha, milango, pengine hata taa, wanakuwa wanaenda kuzioda, kwa maana ya kwamba hawawezi kumwachia mkandarasi, kazi yake ni kujenga jengo tu. Kwa maana vifaa vingine, kwa mfano madirisha, kwa mfano sisi bado tuna lift tumemoda mtu anatuletea lift, milango aluminium madirisha anatuletea mtu mwingine, lakini hata swala la chini la paving nayo kuna mtu anakuwa anapewa afanye hiyo kazi. Isipokuwa ninachokiona hapa ni kwamba milango hapa Mbeya tuna mafundi wazuri.
Yes.
Wazuri sana.
Amesema fundi mmoja.
Wazuri sana hapa Mbeya, na hata sisi milango yetu ya pale jengo la utawala ambalo tunalijenga la ofisi ya mkuu wa mkoa, fundi ametoka hapa Mbeya. Sasa milango kutengenezwa Dar es Salaam, hilo sasa ni jambo lingine ambalo sisi kama serikali ya mkoa na sisi tutalifuatilia kwa kina ili tuweze kujua ni kitu gani kilichowafanya wakaagize milango Dar es Salaam na sio Mbeya, na wakati Mbeya tuna mafundi wazuri akina na mbao ziko huku Zambia, zinatoka Zambia huko nyingi tu,
Na mbao inatoka hapa.
Zinatoka Mbeya zinaenda kutengenezewa Dar.
zinatoka Chunya nyingi tu, na hapa tuna mafundi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata milango ambayo ukiiona waliotengeneza mtu wa Mbeya, kwa wale wanaolala Mdope Ide Hotel, wanaolala Mbeya Highland Hotel, milango yote imetengenezwa Mbeya. Kwa hiyo labda tutakuja kuwabana hapa kwa kutumia vyombo vyetu, tujiridhishe ni nani alio, kwa nini wamemchagua mtu yuko Dar es Salaam na sio Mbeya. Je, kuna gharama ambayo imewafavor wakatengenezea Dar es Salaam? Na je, mlango mmoja ni shilingi ngapi?
Hilo ndio swala la msingi ambalo tutakuja kushughulika nao hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mimi nina vyombo ambavyo vimetimia kweli kweli na sasa hivi nina maafisa TAKUKURU wa moto kweli kweli ambao tumewaleta hapa kwenye mkoa wetu, tutashughulika nao.
Sisi tukawa tunataka kushangaa kwamba mkoa kama wa Mbeya mlango ukatokea Dar es Salaam, wakati wao Dar es Salaam wanategemea mbao kutoka Mbeya.
Na
Hili ni lazima ushughulike nalo mkuu wa mkoa, kwa sababu fedha nyingi zimeletwa na serikali kwenda mikoani, zikiwemo zile fedha za mkopo wa COVID wa trilioni 1.3.
hakuna shida.
Lengo la Mheshimiwa Rais kwamba miradi ikafanyike na ifanyike miradi ambayo isiyokuwa na lolote ambalo linaonyesha kama kuna ubadilifu. Lakini cha pili ni kupeleka mzunguko wa fedha kwa wananchi ya maeneo yale na kuwapa kazi wananchi wa maeneo yale, ili kusudi na wao waweze kuneemeka na miradi, lakini vile vile waweze kufanya kazi wakitambua kabisa kwamba zile kazi wanazozifanya ni kazi ambazo zinawaneemesha wao, lakini vile vile lazima waonyeshe ile value of money kwamba wanachokifanya kiwe na tija katika eneo lile.
Kwa eneo husika.
Sasa leo ukileta mkandarasi kutoka Dar es Salaam ukawacha wa Mbeya, maana yake ni kwamba gharama itakuwa ni kubwa kwa namna yoyote ile.
Umekataa dhamira ya rais.
Kama ataamua kuleta milango kutoka Dar es Salaam, gharama ya usafiri na gharama ya material kuja kufikisha hapa Mbeya itakuwa iko juu. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ulivyoahidi, mimi nakuamini sana, hebu hili lifuatilie tuweze kuona na tuweze kujua. Mheshimiwa Waziri, haya ndio mambo ambayo yanasumbua maeneo mengi kwa sababu gharama ya ujenzi inakuwa ni kubwa sana na bado wananchi wa maeneo yale hawafaidiki na ujenzi huu.
Na mwisho ni kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya mwenyekiti Mheshimiwa Stanislaus Nyongo ikikataa kupokea ripoti hiyo.
Serikali inatoa fedha, tunachotaka ni wananchi wapate huduma bora ya afya. Mheshimiwa Naibu Waziri, vile vile sisi kama kamati, nafikiri umeona reaction ya kamati. Ripoti tulizoipata hapa, mimi naomba niseme bila kupepesa macho, hatutaipokea. Tunaomba mkae, mrudi nyuma, muandae ripoti inayokubalika na ikiwezekana muipitishe kwenye kamati, kwenye secretariat ya mkoa, chini ya mkuu wa mkoa, ili tupate ripoti kamili inayoonyesha picha kamili ya utekelezaji wa miradi hii. Mtuletee ripoti hiyo kabla ya nyinyi wenyewe kutuletea ripoti ya utekelezaji wa bajeti ya 21/22 katika kamati ya Bunge, wakati mnakuja kutuletea kamati ya utekelezaji wa bajeti. Kwa hiyo mtuletee kabla, ili kusudi tunapoingia kwenye kujadili utekelezaji wa bajeti ya 2021/22 katika kamati yetu ya huduma na maendeleo ya jamii, tuwe tumeshapata ripoti ya utekelezaji wa miradi hii ya hapa Mbeya. Kwa ufupi hatutapokea, kwa sababu mifano mingi umeona. Tuna pesa ambayo tumepitisha kwenye bajeti ya mwaka 2021/22, bajeti ya maendeleo bilioni 2 katika mradi namba 5422 haupo humu, ambao ndio umetuleta sisi kamati ya Bunge. Moja ya mambo ya kuangalia na kutekeleza halimo, ambalo makamu mwenyekiti ameliuliza. Sasa katika ripoti hii mradi namba 5422 ambao kwa taarifa tunaoipata na wenyewe kwanza haujaletewa fedha na hatujui, katibu mkuu hajatueleza kwamba hii fedha imekwama wapi na huu mradi ni kwa nini umekwama na mpango gani uliopo wa kuleta hii fedha. Sasa sisi tumepitisha kwenye bajeti lakini hakuna utekelezaji.